Karibu mwanamichezo, ni kuangazie zile update zilizojiri za kimichezo katika dirisha kubwa hili la usajili ndani ya soka la Tanzania, lakini kubwa zaidi nje ya soka la Tanzania. Klabu ya Young Africans imetambulisha wachezaji wapya watano hadi hivi sasa, ambapo watatu ni wa kigeni na wawili ni wazawa, lakini iko mbioni kushusha mfungaji bora wa ligi kuu wa msimu 2021 2022 George Amani Mpole mwenye umri wa miaka 30 anayekipiga kwa sasa ES Saint Lupopo. Yanga imeonyesha nia ya kumtaka George Amani Mpole kwa mara ya pili, na duru hili ni baada ya ligi ya DR Congo kusimama kwa sababu ya machafuko yanayoendelea nchini humo, hivyo mchezaji akiwemo Mpole kupewa nafasi ya kutafuta timu nyingine ili kulinda viwango vyao. Mazungumzo baina ya Young Africans na George Mpole yanaendelea, na kama watakubaliana kila kitu, basi star huyo wa Taifa Stars atakuwa mwananchi kuelekea msimu ujao 2023 2024. Kwa sasa ligi ya Kongo imesimama kutokana na machafuko ya vita, na George Amani Mpole yupo Tanzania, huku Young Africans wakiwa karibu kuinasa saini ya George Amani Mpole, wakiamini huenda akawa ni backup sahihi kwa Fiston Kalala Mayele, kwa mchezaji mzawa wa ndani. Je, nini maoni yako mwananchi kuelekea usajili huu wa George Amani Mpole ndani ya kikosi cha Young Africans? Atakuja kuongeza nguvu zaidi kwenye safu ya ushambuliaji ambayo Fiston Mayele anaiacha katika wakati huu.